Wewe uliye mtu wa Mungu umeokoka, jiepushe na watu hawa, jiepushe tabia zao, lakini jiepushe maisha yao na hata namna wanavyoishi, jiepushe. Huwezi kujua, pengine hata wewe wanakuotea, naweza kukupa hata sumu. Jiepushe, jilinde. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Tunajilinda nyakati za hatari. Watu ni hatari kuliko usiutazamia kuliko, ni hatari. Kama mmoja alikuwa amezaa mtoto wake, anapenda mtoto wa kike, mpenda mpenda. Sasa kashangaa anaumwa miguu, huyu baba anaumwa miguu kweli kama moto. Wameenda hospitali, madaktari wanasema hatuoni ugonjwa. Sasa jamani, hamuoni ugonjwa wakati naumwa silali mpaka natoka jasho kianza kuuma. Sasa hatuoni ugonjwa. Haya, akajaribu kwenda kwa waguzi, wakasema kwa kweli hii ni jambo kubwa na nini, sijaribu endelea kutafuta kutafuta. Kwa nasibu huyo mtoto wake akaingia kanisani kwetu. Tulipoweka mikono yetu juu yake kumwombea kama wokovu, ikalipuka pepo. Zile pepo tulipoanza kupambana nazo, kuzishambulia kwamba mmetoka wapi na kusudi lenu ni nini ndani humo. Akasema kusudi letu sisi ni kumfanya binti awe mchawi na mwanguzi wa hali ya juu na awe malikia, lakini sisi ndio tumesababisha baba yake kuumwa miguu. Mmesababishaje? Tulimwaga unga mlangoni, yeye alifikiri unga wa kawaida, aliporuka tu pale ikawa ndio mwisho. Sisi ndio tumeambia sasa lazima muondoe. Wakasema tumeapizwa kwamba lazima achukuliwe baba. Sasa siendelee na hayo. Sasa uone jinsi ambavyo unashangaa mtu wa nyumbani kwako kumbe amechukuliwa na ibilisi anakuteketeza. Ndio maana unahitaji Mungu, kwa sababu Mungu atakuwezesha. Unaonaje sisi tungejuaje na kumshughulikia binti ipasavyo kama si Mungu? Ndio maana tunazungumza sana kuwa na Mungu.